Bwana, nikukaribishe sana katika masuala mbalimbali pia ya michezo na michezo. Leo kama kawaida tunazungumza kuhusiana na usajili ambao umefanyika katika klabu ya soka Yanga. Hii ni moja kati ya klabu kongwe na imetimiza pia hivi karibuni miaka 86. Klabu kongwe ambayo pia inahitaji walimu bora, walimu mashuhuri sana katika ramani ya soka la Tanzania pamoja Afrika na hata pia duniani. Klabu hii imekuwa na mahitaji makubwa sana. Moja kati ya mahitaji makubwa sana ni uongozi ambao una ubunifu. Sasa wakina Mshindo Msola pamoja na wenzake walipewa nafasi hiyo. Sasa hivi pia wanatuonesha, na kitu ambacho walituonesha ni kuwapata wadhamini wao, nazungumzia pia chapa GSM ambao wanaongozwa pia na Engineer Hersi Saidi akiwa chini pia ya bosi wake, namzungumzia Gharib Bilal, kwa maana kwamba kirefu cha GSM. Sawa bwana. Sasa nikufahamishe kitu kimoja, mambo kadhaa ambayo kocha mpya wa klabu ya soka ya Yanga atakuja kuyafanya mara baada tu ya kutua nchini Tanzania. Wakati anatua katika uwanja wa ndege, nimeshuhudia pia akipokelewa na Engineer Hersi pamoja na watendaji wengine wa klabu hiyo, lakini Hersi Said kama kawaida alikuwa amevaa kanzu yake, unajua mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani eh? Lakini kocha huyu pia kutoka kule nchini Tunisia alikuwa amecheka sana. Nafikiri kuna kitu ambacho alikuwa akizungumza ama akiteta na Hersi Said. Sasa nikufahamisha hayo mambo kadhaa ambayo kocha huyu atakuja kuyafanya. Huyu ni kocha ambaye jina lake anafahamika kwa Mohamed Nasreddine Al Nabi. Ni kocha mzoefu kidogo kwenye soka la Afrika. Umeelewa vizuri. Kwa hivyo anakuja hapa kuhudumu kama mwalimu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Yanga iliondokewa na mwalimu wake mara baada ya kufukuzwa benchi zima la ufundi, namzungumzia Cedric Kaze, na baadaye pia timu kuachiwa aliyekuwa msaidizi wake, namzungumzia Juma Mwambusi ambaye sasa hivi anaongoza klabu hiyo mpaka mwishoni mwa msimu. Ndivyo pia taarifa zitoka kule GSM ama kwa uongozi wa klabu ya soka Yanga kwamba Mwambusi atakuwa anahudumu kwenye klabu hiyo mpaka msimu huu malizike 2021, msimu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Na vitu ambavyo Yanga mpaka sasa hivi inavihangaikia sana ni kuweza kupata taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, japo mashabiki wake wanazungumza pengine imekuwa ni haraka sana, kwa sababu hata wenzao watani wao wenzao walisubiri sana kwa muda mrefu, wakajenga timu mpaka wakafanya uwekezaji mkubwa na kumpata Mo. Mpaka sasa hivi pia wanafanya vizuri sana, namzungumzia Simba kwenye mataifa klabu bingwa barani Afrika. Hilo tumeliona pia kwa klabu ya soka ya Simba na imeingia pia katika hatua ya robo fainali, sawa, mara baada ya kuweza kumaliza katika nafasi za juu kwenye kundi lake, kundi A, sawa, kukiwa na timu vigogo sana kama Al Ahly, El Merreikh pamoja na AS Vita. Lakini wengi wakasema mambo yao kuhusiana na hilo pia, lakini baadaye mambo mengi ya kujiuliza ni kwamba je, kocha mpya ambaye amekuja sasa hivi, namzungumzia Mohamed El Nabi, je, ataweza kuyamaliza? Ataweza pia kuwashughulikia wananchi wakapata mafanikio? Yanga wanaongoza ligi lakini wakiwa na michezo mingi zaidi. Chini yao pale yuko Simba, na moja kati ya kitu ambacho kinawaumiza sana mashabiki wa Yanga pengine ni kumuona mtani huko pale juu, na nafasi hiyo wenyewe pia wanayo ya juu, lakini wanakuwa na presha kubwa sana. Yanga ambayo imekosa ubingwa kwa misimu kadhaa itakuwa inajiuliza maswali mengi sana. Je, huyu kocha El Nabi hayo yote ataweza kuyafanya kwa wakati huo mmoja pia? Tusubiri kwamba tuone. Nimezungumzia katika nafasi moja tu ya ubingwa ambayo kocha huyu ataishughulikia, lakini nizungumzie pia kuhusiana na aina ya wachezaji ambao wanastahili kucheza pale Yanga. Wananchi pia kama kawaida, mashabiki yao wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba aina wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao wamesajiliwa kwa kipindi ambacho Yanga imepita katika kipindi kigumu sana, kwa maana kwamba kipindi ambacho tunakiita kwamba kipindi cha bonde la uvuli wa mauti, sawa, maana yake ni kwamba kipindi kigumu sana, lakini aina wachezaji ambao imechukua wachezaji wa Kongo kadhaa wako pale, wengine pia walitumuliwa, maana yake ni kwamba wachezaji wamekuwa wakisitishiwa mikataba, wengine pia kwa mikataba ya muda mfupi umekuwa ukibadilishwa sana. Hasa hii ni moja kati ya changamoto ambayo anakwenda kuikabili kocha mkuu wa Yanga El Nabi kwamba je, ataweza yote pia naye pia atasajili ama pia atachanganya na wachezaji wengine wapya. Kumbuka kwamba Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba hivi karibuni, lakini mwalimu mpya pia atakuwa na nafasi ya kuweza kukagua ama kufanya ukaguzi wa kutosha kuhusiana na aina ya wachezaji ambao wanapaswa kuhudumia ndani ya klabu hiyo kongwe nchini Tanzania. Tunafahamu kabisa changamoto kubwa ilikuwa ni katika safu ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji wa Yanga imekuwa butu sana kwa misimu kadhaa tangu Wameanza na walimu kadhaa, wameshabadilisha walimu, lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kuweza kuhudumia kwenye safu ya ushambuliaji wamekuwa sio bora sana kuweza kuzifumania nyavu. Hii pia inawapa wananchi ama mashabiki wa Yanga pia presha kubwa sana kuweza kubaini kwamba tatizo ni nini. Kumbuka ya kwamba ambaye anaongoza kwa kufumania nyavu pale ni kiungo mshambuliaji, namzungumzia Deus Kaseke, lakini ukimzungumzia mtu kama Sapong, huyu ni mshambuliaji ambaye jukumu lake namba moja ni kufunga, lakini imekuwa tofauti kabisa, tofauti sana. Ditram Nchimbi pia yeye bwana amemaliza mwaka mzima na miezi kadhaa pia bila kupata goli lolote tangu asajiliwe pale kwenye klabu ya soka Yanga, si ndio? Katika huu msimu mambo yamekuwa magumu kwake, kwa hivyo rekodi zake pia zinampa utata kwamba huenda akabaki ama vipi. Huyu ni mchezaji mwingine ambaye nimezungumzia kuhusiana na masuala ya usajili, kocha atalizingatia hilo pia, na wachezaji wengine pia ambao wameweza kuja katika nafasi ya ushambuliaji. Sawa, namzungumzia Waziri Junior ambapo huyu hapo amefunga goli moja tu katika VPL na amekuwa akikaa benchi kwa muda mrefu. Je, mwalimu ataona uwezo wake, atamrudisha pia katika ulingo ama katika eneo la upambanaji? Tusubiri kwamba tuone ambacho atakifanya Mohamed, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini kitu kingine pia ambacho kocha huyu itabidi akiaminishe kwa klabu ya soka ya Yanga basi ni kuweza kupata matokeo. Sawa, eh? Nimezungumzia wachezaji ni jambo moja, lakini matokeo ni pia ni jambo jingine muhimu sana la kuzingatia. Mashabiki wa Yanga katika viwanja tofauti tofauti hivi karibuni, viwanja vya mikoani kwa maana kwamba na uwanja wa nyumbani pia, ukiangalia kabisa pengine wananchi walikuwa wamehamu ama wamemisi timu yao wanapokuwa wanakwenda kucheza zile mechi za ugenini. Sasa kwa takwimu ni kufahamisha kwamba Yanga kwa msimu huu 2021 amepata matokeo mazuri sana katika viwanja vya ugenini tofauti na uwanja wake wa nyumbani, kwa maana kwamba kwa pale Mkapa amefanya vizuri sana, ile hapo amelidhihirisha katika mechi kadhaa. Kwa hivyo kocha mkuu ambaye amekuja atatuonesha kwamba kwa je nini ambacho atakifanya ili Yanga basi iweze kupata matokeo. Kumbuka rafiki yangu ni kwamba mchezo unaokuja tarehe 25 klabu ya soka Yanga itakuwa inacheza mchezo na klabu ya soka ya Azam FC. Sasa kocha nafikiri atakuwa anaangalia huo mchezo itakuwaje, aina wachezaji ambao wamebaki, ili basi katika msimu unaokuja uweze kuunda pia safu nyingine, idara zote pia, kwa maana kwamba idara ya ushambuliaji, idara ya ulinzi pamoja na idara ya viungo, kwamba watafanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu unaokuja. Sasa hivi Yanga pengine hawana cha kupoteza sana, lakini pressure wanayo kubwa sana. Mitazamo ya wengi wanasema kwamba Yanga wanaifikiria zaidi Simba, pengine Simba imewachanganya kidogo kupata matokeo mazuri katika michezo yake mbalimbali, klabu bingwa Afrika pamoja na VPL. Hii pia inawapa changamoto kwamba sisi tufanye nini, lakini wanasema kwamba hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya kujilinganisha na mwenzako, kama mwenzako anafanya nini, wewe unafanya nini. Pia ni jambo pia la kuweza kusubiri kwamba tuone kwamba kocha huyu atashughulikia kwa kiasi gani, lakini kubwa zaidi ni dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa tarehe 8 mwezi Mei. Ni bonge moja la mechi ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa sana, na nikueleze kwamba tunafahamu na wewe pia unafahamu kwamba miongoni mwa michezo ambayo huwa inasababisha michezo mingi zaidi kumfukuza mwalimu ni basi ni kwenye dabi ama mchezo wa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo maarufu kama hivyo. Katika dabi ya kwanza ngoma ilienda moja kwa moja, lakini hii itakuwaje? Tusubiri kwamba tuone kwamba Alnabi atatudhihirishia kile ambacho anacho, lakini yeye amekuja kama kawaida. Makocha wengi sana wamekuja hapa kwa mabegi kadhaa, lakini tumeshuhudia pia wakirudi kwa mabegi yake yale yale, mabegi yao yale yale, kwamba itakuwaje mara baada ya dabi. Na unajua kabisa katika mchezo wote kwamba ukifungwa na mtani wako pressure inazidi kuwa juu sana. Sawa bwana, kwa hivyo tunasubiri kwamba itakuwaje katika dabi hiyo ambayo itapigwa tarehe 8, kwamba Yanga kamili lakini pia na Simba kamili, bonge moja la mechi. Kwa hivyo huu mchezo pia utampima huyu kocha kama atapangwa, japo tulieleza kwamba mwalimu huyu hapa hataanza majukumu mpaka msimu umalizike katika ile dabi ya Kariakoo bwana. Ni mambo kadhaa ambayo nimekuambia kwamba ambayo atakuja kuyafanya kocha mpya wa klabu ya soka ya Yanga, lakini zaidi sana pia benchi la ufundi la klabu ya soka Yanga. Je, benchi la ufundi litakuwa jipya au vipi? Mwambusi pia atabaki au vipi? Kwa hivyo kocha ndio atakuwa anaamua, japo pia uongozi utakuwa unaamua zaidi kwamba nani awe msaidizi wako. Mimi naamini kwamba msaidizi lazima ni yule ambaye anaifahamu vizuri ligi yetu ya soka Tanzania bara VPL, ndiye pia atakuwa anafahamu utamaduni wa Yanga, lakini kocha yeye atakuwa na jukumu moja tu la kuambukiza maswala machache sana katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na kuweza kusaidia klabu hiyo kongwe nchini Tanzania. Kwa hivyo haya ni baadhi tu ya mambo ambayo nimekueleza muhimu sana: usajili, mwalimu, utamaduni wa klabu ya soka Yanga na kuwarejesha mashabiki, lakini zaidi sana pia dabi ya Kariakoo bwana. Nimekupa masuala machache sana kuhusiana na El Nabi Mohamed ambaye atakuja kuyafanya kuhusiana na klabu ya soka Yanga. Anapokelea kwa mbwembe kubwa sana. Je, itakuwaje? Ataisaidia klabu huyo ambayo inasubiri mataji pamoja na mafanikio makubwa sana. Bidi kwamba tuone itakuwaje katika VPL pamoja na michuano mingine ya kombe la shirikisho na hata pia ushiriki wake katika michuano ya kimataifa mwakani.